Mnavimba, mnatamba, mmempata kibonde kwenye mashindano ya kombe la shirikisho.
Sisi sio kana kwamba tunavimba, tunafurahi kwamba sisi ni kawaida yetu. Sisi kawaida yetu kupangiwa matimu makubwa miaka yote.
Al Masry, lakini safari hii anaonekana ni kibonde.
Wala sio kibonde, ni kibonde kwa watu wanaotafasiri hivyo, lakini yule sio kibonde. Anacheza ligi kuu ya Misri na yeye amequalify kuingia robo finali, sio kibonde.
Lakini kabla ya kuqualify kuingia robo finali ameshinda mchezo mmoja tu kwenye makundi na akatoa sare, amemaliza na alama 7. Hii ndiyo tiketi ambayo inamfanya Simba ione nusu fainali ile pale.
Yeye kafanya vile ndio maana kashika nafasi ya pili kutokana na maksi zake hazikuwa kubwa. Sisi maksi zetu zilikuwa kubwa, ndio maana tulikuwa wa kwanza. Kwa hiyo wa kwanza anacheza na mshindi wa pili. Kwa hiyo sisi yule safari hii hatutamwacha salama na kuahidi. Tulishacheza nao miaka ya nyuma na hatukuwa na wachezaji professional kama hawa, lakini kwa hivi sasa na kuhakikisha kabisa kazi ule anayo, na sisi tumepania kufanya vizuri kikombe hichi.
Tumeshuhudia Simba ikiwa bora sana msimu huu, Simba imekuwa inatisha. So ubora huu wa Simba unasababishwa na nini zaidi?
Maandalizi mazuri, mwalimu mzuri na wachezaji wazuri tuliowapata, na hakuna mamluki mle.
Kwani huko nyuma kulikuwa na mamluki?
Mamluki walikuwepo. Walikuwepo.
Kwa hiyo wote mmewatoa?
Wote, gesi imepita imefyagia wote. Tumewatupa wote nje. Kwa hiyo tunao vijana wapya wenye umri mdogo, wanakimbia, wanafanyaje, wako vizuri.
Imetokea sasa tarehe 8 pa mtani akawafunga, kutakuwa na mamluki kweli au mtakuwa mmefungwa kimchezo?
Sisi kufungwa tukatae, tufungwe kimchezo, sio tufungwe kwa kubebwa mtu. Na ndio maana hata ile mechi ya kwanza tulilalamika refaria kufanya fair. Yule siku alikuwa anakufa kama angechezesha halali. Sasa safari tarehe 8 na kuahidi tutembe uje tarehe 9 hapa. Tumempania kuhakikisha yule tunamfunga. Yanga safari tunamfunga.
Imetokea sasa akawakanda.
Si kitu rahisi, tumeshajipanga sisi.
Na wao wamejipanga, lakini
kujipanga kwao tofauti tulivyotupanga sisi. Tofauti ndivyo tupanga sisi. Yeye anaendea mazoea, yule tamfunga tu.
Yeye anahitaji ubingwa kwa udi na uvumba.
Hata kama anahitaji, lakini ubingwa mwaka huu mgumu. Sio ule alikuwa anasema ni 1.20. Safari hakuna man to man hiyo.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
Safari hii inaonekana ubaya ubwela umetawala mpaka kwa marefa mpaka kwenye timu.
Sio kwa marefa, sisi tunacheza mpira. Sisi tunapokwenda, kwa tunapoingia uwanjani timu zote zinajihami. Zinaanza kupaki basi. Timu zote tunazoenda kucheza nazo wanaanza kujihami na mapema, tupunguze magoli. Kutokana na soka tunalolipiga sisi. Sisi hatupigi bu bu bu, tunachekecha. Mtu anachekechwa anafungwa kihalali bila matatizo. Kwa hiyo hatuna shaka na soka letu.
Tumeanza kushuhudia mbio za ufungaji zikiwa zimepamba moto. Clement Mzize ana goli 10, Ahoua ana goli 10, Prince Dube ana 9, Ateba ana 9. Mbio za kufukuzia kiatu zimekuwa za moto sana.
Mwisho wa siku mafuta na maji yatajitenga. Hakuna shida. Tunakokwenda kwenye mbio hizi, hata na mwanaume nani, hatuna wasiwasi. Kijana wetu anafanya vizuri, yeye hazunguki sana kwenye magazeti kama kina Mzize, kila kukicha Mzize Mzize, hakuna. Sisi vijana wetu wanacheza mpira, hakuna matangazo kivile.
Mlikuwa mnampigia kelele sana Dube, nyinyi wapinzani. Dube safari hii amewaka, ana goli 9 na ana assist 6. Hauoni kwamba Dube ana msimu bora ndani ya Yanga?
Sisi Dube hatujawahi kumsifia. Amefunga hakufunga, sisi haitusaidii, kwa sababu yeye akifunga anaifungia timu yake. Unaona bwana, na sisi anapokosa magoli ndio inakuwa nafuu kwetu.
Lakini kwa Dube inaumiza sana, kwa sababu Dube amekuwa akiwaadhibu sana Simba kipindi yuko Azam.
Dube alikuwa anatuadhibu kwa sababu ya mipango. Ndio maana nikwambiaje, ile sehemu iliyooza imeondolewa, imewekwa plate mpya.
Kwa hiyo Manula alikuwa mbovu,
Ndio manake.
Ndio maana alikuwa anafungwa na Dube.
Yule dakika moja akafungwa, anaanguka huku, mpira unakwenda huku. Lile duka ana mpango wote ule, mwacha akapumzike.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.